Timu yetu Zanzibar Heroes itaingia kambini tarehe 24 wiki ijayo. Wachezaji wataingia kambini saa 2 kuanzia saa 2 za asubuhi. Kwa siku nzima siku hiyo tutakuwa tuna utaratibu wa kuingiza wachezaji kambini, na baada ya hapo kutakuwa na kambi ya mazoezi kwa siku kadhaa kabla ya kusafiri kuelekea Pemba kwenye mashindano ambayo tunatarajia tusafiri tarehe 3. Ni ratiba ambazo tumezipanga hivi sasa na kwa mujibu wa programu ya kocha wetu mkuu na makocha wasaidizi. Kwanza kabisa kwa niaba ya chama cha mpira na wanamichezo wenzangu, kwanza ni tujipongeze sisi wenyewe kwa sababu moja ya jambo ambalo tunajivunia sisi kama Wazanzibari ni timu yetu ya taifa. Na katika muda wote ambao tunakuwa tunatofautiana, jambo moja tu peke yake ndio linatuleta pamoja kama taifa, nalo ni timu yetu ya taifa ya Zanzibar Heroes. Muda wote hatujawahi kuacha kuisupport na tunashukuru sana kwa hilo, na nadhani mwaka huu pia support hiyo itapatikana kama ambavyo tumekuwa tunaitoa kabla ya mimi sijawa mratibu, na sasa hivi tutapokuwa tunaipata wakati mimi niko ndani ya uongozi wa timu yetu ya mpira. Mratibu wa timu kwenye timu yoyote ni kuhakikisha timu ambayo anaratibia inakuwa na mazingira mazuri ya kuanzia kambi, utaratibu wa usafiri, timu kusafiri, mazingira ya timu kuishi na taratibu zote ambazo zinahusiana na hiyo timu, kwa maana ya mambo yote ya kijumla ambayo yanahusiana na timu nje ya technical, kwa sababu mambo ya kiufundi makocha wapo uwanjani wao wanayasimamia, lakini mambo ya uwanjani pamoja na affairs za wao sasa makocha ndio hapo waratibu tunapoingia kwa ajili ya kusimamia. Na nitalijibu hili kwa mfano, kama mnakumbuka kuna miaka kadhaa huko nyuma sisi wote na mimi nikiwemo mmoja, niseme uongo, tulilalamika sana utaratibu wa timu ya taifa uliposafiri. Mnakumbuka? Nienda kwenye mashindano timu ya taifa, watu wakasafiri nusu nusu, wakasafiri na mabasi, wakafika huko, tukajichanga hapa kuwatafutia ndege, wakati washafika finali. Mnakumbuka jamani eh? Watu wengi sana tulilalamika. Tulilalamika kwa sababu tulikuwa tunadhani timu yetu ya taifa ilistahili zaidi ya vile, haikutendewa haki kuanzia utaratibu wa kusafiri mpaka ulivyoshiriki kwenye mashindano. Na ndio maana mara hii ZFF kwa makusudi kabisa wakaiweka nafasi ambayo ipo kwenye timu zote kuanzia vilabu mpaka kwenye timu za taifa, nafasi ya uratibu. Maana yake sasa hivi mimi nitakuwa na jukumu sasa la kuhakikisha yale mapungufu ambayo yalitokea kipindi cha nyuma kwenye timu yetu hayatokei. Timu lazima isafiri vizuri, iwe na sehemu bora ya kuweka kambi, itrain vizuri, tukacheze mechi kwenye mazingira mazuri ili tuipatie ushindi nchi yetu. Hayo ndio majukumu ya mratibu. Naomba nithibitishe kwamba usafiri wetu hakika utakuwa wa ndege. Kwa hiyo tukisafiri hapa ndani ya dakika 45 sisi tutafika Pemba, mambo yetu yote yanaenda vizuri kabisa. Hata kama tutakuwa tuna mechi siku ya jioni, basi tutaweza kuicheza mechi vizuri kwa sababu tutakuwa tumesafiri muda mkubwa. Mdhamini mkuu wa timu ya taifa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Yeye ndio mdhamini mkuu kwa niaba ya serikali ya timu ya taifa, na mpaka sasa tunaishukuru sana serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi. Mpaka hapa ambapo tunafikia kuitangaza timu, tayari serikali imeshatimiza jukumu lake la kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ndugu mwandishi, umeuliza swali zuri sana. Tumesema mdhamini mkuu, lakini mpaka sasa hivi timu hii bado inahitaji support ya wadhamini wengine, hatusemi wadhamini wadogo, lakini tunasema wadhamini wenza. Serikali tayari imeshafanya yake, lakini hii timu sio ya serikali. Zanzibar Heroes haijawahi kuwa ya serikali miaka yote. Hii ni timu ya wananchi na sisi ndio tumekuwa tunaichangia miaka yote. Tunakumbuka ndugu wanahabari na nyinyi wana michezo, tushafanya sana harambee za kuichangishia Zanzibar Heroes miaka yote, na nitoe wito kwa taasisi, makampuni, watu binafsi na wanamichezo wote ambao wanataka kuichangia timu yetu, nafasi iko huru na FA watatoa utaratibu kupitia namba husika za account. Tutatoa utaratibu wa namna gani wananchi wa kawaida wanaweza kuchangia, lakini uchangiaji uko njia mbili, kuna wa fedha na kuna wa kitu. Kwa wale ambao pia wanataka kusaidia vitu, Bado timu yetu ina mahitaji mengi ikiwemo vifaa. Of course FA ina vifaa, lakini vikiongezeka si mbaya, hakuna ziada inayoudhi, au sio coach? Kwa hiyo tukipata vifaa zaidi vya kufanya mazoezi, tutafanya mazoezi kwenye mazingira bora zaidi. Maana yake tukifanya mazoezi kwenye mazingira bora, vijana wetu watatupa matokeo bora zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana shauku na mimi nitoe wito, tuna kawaida tunasubiri mpaka tufike nusu finali alafu ndo tuanze yale mambo yetu yale ya hamasa. Lakini kama tunasema hii timu yetu, basi hakuna wakati sahihi wa kuisaidia kama muda huu ambao tunaanza. Hata wachezaji wakiona hamasa imeanza toka mwanzo, wananchi wenye timu yao wakijitokeza toka mwanzo, wakianza zile hamasa za kuisaidia timu, basi na wao tutakuwa tumewakopesha kitu timu pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna watu wengi wako nyuma yao na wanaangalia. Na sisi mashindano haya kiukweli, dhamira yetu ni kuibakisha milioni 100 hapa hapa Zanzibar.